Habari zenu.
Tunazo.
Habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi
La Kikatoliki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu vya aina mbalimbali, leo tena ni siku nyingine tunaendelea kupata tulipoishia kuhusiana na huyu jahili ambaye yeye anadai kwamba hadithi ni uongo, lakini kaenda mbali zaidi akidai kwamba hakuna adhabu za kaburini. Sasa je, hili swali kwa mujibu wake yeye na kwa mujibu wa aya nazo zisoma kwamba je, ni kweli hakuna adhabu za kaburini? Wewe ambaye uliopata mgaziko ama ulipatwa na mshtuko mkubwa, basi twende sambamba mwanzo mwisho ili kwenda kujua je, ni hakika hakuna adhabu za kaburini au adhabu za kaburini zipo? Yote haya utakwenda kuyapata ndani ya kipindi chetu hichi, tukiwa tunaendelea tu kusummarize katika yale ambayo anaendelea kuyasema huyu jahili anajiita Sharifu Makarama. Jahili huyu yeye ndiyo anayedai kwamba adhabu ya kaburini ni uongo tu, hakuna, ukifa wewe utaoza. Lakini cha kibaya zaidi, kwanza ana sababu yenyewe ya kuoza huyu mtu hajui, jambo la kwanza. Kwa hivyo anasema sasa utaoza kwa sababu zipi upelekee uoze, hajui chochote katika masuala mazima ya kitaaluma. Kwa hivyo mimi nikwambie tu naye Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali na kwenda kuungana hivi punde tu tukatazame ni namna gani ambavyo je, adhabu ya kaburini ipo au adhabu ya kaburi hakuna? Ndio majibu utayapata hapa hapa kwetu. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda tukaangazia jambo hili kwa upana na kwa uzuri, isipokuwa tuache akili yako vizuri ili uweze kuvuna yale yaliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salamu. Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hiyo hali gani Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi bila shaka ni kualike twende moja kwa moja tukatazame moja ya kauli tata ambazo amezungumza huyu jahili anayejiita Sharifu Makarama, ili uweze kwenda kujua katika yale yaliyokuwa mengi.
Makarama.
Kwanza kabla ya yote tumsikilize kwanza yeye madai yake kunako swala hili, anasemaje? Adhabu za kaburi zipo au hakuna? Tupe majibu yako.
Maswali kaburini hakuna na adhabu kaburini hakuna. Ni mambo ya uongo, ni mambo ya uongo.
Nadhani shekhe umemsikia hapa akidai kwamba hakuna adhabu za kaburini na akidai ni uongo tu wanaosema kwamba hadithi kwamba adhabu za kaburini zipo.
Nimemsikia vizuri kabisa za kaburini.
Sasa kwanza nataka tukalitazame hili jambo.
Sah.
Kuna adhabu za kaburini, lakini pia kuna hatua za mtu kabla kufikia huko kwenye kaburi lenyewe.
Sahih.
Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje?
Tayib.
Je, kwanza adhabu za hii dunia yenyewe zipo? Ili tujue je, na kaburini zitakuwepo, na baada ya hapo kaburini kwenye hukumu ya mwisho pia kuna watu watakuwa katika adhabu.
Sah.
Tukatufahamu hayo kwanza.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Bila shaka mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakitupigia simu na wanasema, mashekhe, tunawapongeza sana kwa kuliweka sawa hili jambo, kwa sababu limekuwa likileta mkanganyiko hasa kwa wale al-awam, kwa maana watu ambao hawakusoma, hawajui kitu. Kwa hiyo wamekuwa wanapata mchanganyiko na mdagaziko katika haya.
Naam.
Huyu ndugu yetu ambaye ni Sheikh Rashid, huyu mimi namwita Rashid kwa sababu namjua na ndio jina lake. Ilo Sharifu Makarama ni ilo ntoke vipi, ili aone namna gani anaweza kufika katika ulimwengu. Basi ndio mambo yako hivyo,
Yaani namna gani za kufikia chochote kitu
sahihi kabisa. Sasa leo kaja na madai ya kwamba hakuna adhabu za kaburini, na ukimsikiliza utapata kwamba anasema hakuna adhabu za kaburini kwa sababu Qur'ani haijazungumza masala ya adhabu za kaburini.
kaburini. Kaburini.
Kilichozungumza uwepo wa adhabu za kaburini ni hadithi, kwa mujibu wake yeye namna anavyosema. Kwa kuwa iliyozungumza ni hadithi Na hadithi yeye anaziita ni uongo na ni porojo na kadhalika. Hadithi zote kwa namna yake, namna zilivyo, ni mipango tu na stori za watu wametungatunga katika hali za namna. Kwa hali hiyo, kwa kuwa Qur'ani haikutaja adhabu za kaburini, maana yake adhabu za kaburini hakuna kwa mujibu wake namna anavyosema. Naomba ndugu yangu cameraman wetu, hebu mrejeshe kidogo watu wamsikilize. Wewe unasemaje Sheikh Rashid kuhusiana na habari hizi za adhabu za kaburini?
Maswali kaburini hakuna na adhabu kaburini hakuna. Ni mambo ya uongo, ni mambo ya uongo.
Nafikiri mmemsikia jinsi ambavyo anavyosema.
Naam.
Sasa mimi nimwambie tu Qur'ani ina aya nyingi ambazo zimeeleza na kutaja adhabu za kaburini.
Kaburini
Tatizo ni yeye tu kutojua. Na ikiwa kama wewe hujui, haina maana kitu hakuna.
hakipo,
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye jambo lao ikiwa nyinyi hamjui. Kwa hiyo inshallah mimi nataka nimuonyeshe adhabu za kaburi. Qur'ani imezisema zipo. Naanza katika Suratu Tauba aya ya 101. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema wa mimman hawlakum minal a'rab munafiqun wa min ahli almadinati maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila adhabin adhim. Aya hii imeshamaliza kazi. Lakini hatari ya huyu ndugu yetu ni kutojua lugha fasaha ya Qur'ani, kwa maana lugha iliyoshukia Qur'ani. Hili ndio tatizo lake kubwa, na ndipo anapochanganyikiwa kwa kutojua lugha ya Qur'ani. Na sisi tutamfundisha taratibu lugha ya Qur'ani, yeye pamoja na wafuasi wake wataelewa taratibu kabisa lugha ya Qur'ani ipoje, inakusudia nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
taelewa tu wafuasi wake
Yani kinachomsumbua yeye na wafuasi wake ni lugha tu ya Qur'ani, kwa sababu lugha ya Qur'ani inawataka watu wa Qur'ani, ni lugha ya Kiarabu, inataka mtu asome vizuri zile kanuni za lugha yenyewe, ndipo anaweza kuwa mufasiri mzuri wa Qur'ani kwa usahihi wake biidhnillah. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu Qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun, hakika ya sisi tumeiteremsha hii Qur'ani kwa lugha fasaha kabisa ya Kiarabu ili mpate kupambanua vizuri na muwe na akili sawa sawa.
Qur'anan arabiyan la'allakum taqilun. Sawa sawa.
Sasa ukikosa kujua lugha fasaha ya Qur'ani utapogoma pogoma tu kama anavyopogoma huyu ndugu yangu. Wewe unasemaje kuhusiana na habari za adhabu za kaburini?
Maswali kaburini hakuna na adhabu kaburini hakuna. Ni mambo ya uongo.
Anasema hakuna huyu. Sasa sikiliza, zipo kwa mujibu wa Allah. Mwenyezi Mungu anasema wa mimman haulakum minal a'rab, na miongoni mwa wale ambao walokuwa pembezoni mwenu miongoni mwa Waarabu wa vijijini, kwa maana mabedui, munafiqun.
Mabedui,
Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani yao kuna wanafiki.
wanafiki,
Lakini kisha akasema wa min ahli almadina, na baadhi ya watu walio katika mji wa Madina. Ndio maana likatumika min harfu jarri litabid, yani ni harfu ya jarri lakini inayojulisha baadhi, si watu wote walio Madina.
baadhi
Hizi ndio lugha sasa za nini?
za Qur'ani
Za Qur'ani. Yani min ahli almadina, baadhi ya watu katika mji wa Madina. Maradu ala nifaq, ni watu ambao pia nao wamezama katika unafiki. Sasa kwa kuwa mtu akiwa mnafiki anakuwa anaudhihirisha Uislamu na ndani yake anauficha ukafiri, ni ngumu sana mtu huyu kumfahamu.
kumfahamu
Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, La ta'lamuhum, wewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe hauwajui.
sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Hii inaitwa la harfu nafi mabiniyu ala sukun, maana yake ni harfi inayokataa, sio inayokataza.
Sio inayokataza.
Hii ni harfu inayokataa, na hizi ndizo lugha za Qur'ani.
Kataa. Qur'ani.
Na Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu Qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun, ili muwe na akili sawa sawa, someni kanuni fasaha za lugha ya Kiarabu, mtajua ufasaha wa lugha ya Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Anzalnahu Qur'anan arabiyan la'allakum taqilun. Kiarabu. Qur'ani.
Sasa Allah anasema la ta'lamuhum, wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama huwezi kabisa kuwajua watu hawa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini Allah anasemaje? Nahnu na'lamuhum, sisi. Kwa maana Allah, ukisikia nahnu hii ni inatajwa katika lugha ya Kiarabu. Yani Waarabu katika kanuni zao wanapotaka kujitukuza mtu huwa anatumia kwa wingi.
Wingi.
Yani anapotaka kujitukuza ule utukufu wa hali ya juu, basi hutumika kauli ya wingi katika taratibu za lugha ya Qur'ani na lugha ya Kiarabu ambayo imeshukia kwayo Qur'ani tukufu.
Wingi.
Anasema nahnu na'lamuhum, sisi tunawajua hao watu ambao wao ni wanafiki, wanadhihirisha Uislamu lakini ndani yao kuna unafiki mkubwa kabisa. Haya, hao watu tutafanyaje? Sikiliza hapa, ndio mahalu shahid. Allah anasema sanuadhibuhum. Hii sini ukitazama sanuadhibuhum, hii sini watu wa lugha wanaita asinu litanfisi mustaqbalin lilqaribi, yani ni sini ambayo inaonyesha mustakbali wake ni wa karibu, yani matukio haya ni matukio ya karibu.
Karibu. Karibu.
Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema sanuadhibuhum, tutawaadhibu hao wanafiki.
Dhibu.
Tunawaadhibu vipi? Marratain, mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Angalia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena katumia neno asinu litanfisi mustaqbalin lilqaribi, kwa maana ni sini ambayo inaonyesha hiyo adhabu yenyewe ya mara mbili ni adhabu ya hivi karibuni.
Karibi. Karibuni.
Karibuni ni wapi? Maana yake maisha ya hapa duniani ni karibu sana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka.
Ya Allah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote yule ambaye atakayepuuza na kudharau masala ya, yani akapuuza na kudharau utaratibu wa Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu anasema fa inna lahu, hakika huyo mtu ni haki yake kabisa, maishatan dhanka, kuwa na maisha ya dhiki na ya tabu sana katika maisha, katika dunia hii. Hata awe na fedha namna gani, moyo wake unakuwa hauna amani na pesa aliyokuwa nayo. Kila wakati ana wasiwasi wa kuvamiwa, ana wasiwasi wa kuchukuliwa pesa, basi anakuwa anaishi katika hali ya dhiki, hana raha na mali yake ambayo alikuwa nayo.
Wasiwasi tu.
Haya ni maisha ya dhiki. Mwenyezi Mungu anasema sanuadhibuhum, tutawaadhibu hivi karibu, tutawaadhibu.
Waadhibu
Marratain, tawadhibu mara ngapi?
mara mbili.
Mara mbili. Mara ya kwanza ni kuwa na maisha ya dhiki hapa duniani, hii ni adhabu namba moja. Lakini mara ya pili ni punde tu baada ya wao kutoka katika ardhi hii, maanake wakifa. Yani mtu anapokufa anafanywaje?
Anazikwa.
Anazikwa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia asinu litanfisi mustaqbalin lilqaribi, ni sini ambayo inayoonyesha haya matukio ni hivi karibuni tu, kwa maana adhabu watakayoadhibiwa ni hivi karibuni na yanayofatana.
Bali lilkaribi. Yani ni matukio nayo yanayofatana fatana.
Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hivi, maanake baada tu ya kutoka katika maisha ya dunia anakwenda katika maisha ya kaburi.
Hapo anakutana tena na adhabu hii ya duniani imepita, na sasa inakwenda adhabu ya kaburini.
Adhabu ya pili,
Hii ni Qur'ani inasema maneno haya, na lugha hizi ni lugha za Qur'an, zinataka watu wawe wameifahamu vema Qur'ani.
Qur'ani.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna anzalnahu Qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun.
Anzalnahu Qur'anan arabiyan la'allakum taqilun.
Ukikosa akili ndio unaweza ukasema maneno anayoyasema huyu ndugu yetu. Wewe unasemaje?
Maswali kaburini hakuna na adhabu kaburini hakuna. Ni mambo ya uongo.
Haya ni maneno ya ukosa akili sasa. Haya, kisha Allah mbele anasema thumma yuradduna ila adhabin adhimin. Hii ni adhabu ya tatu sasa. Mara ya kwanza kwa mujibu wa aya Suratu Tauba aya 101 anasema mara ya kwanza tutawaadhibu duniani, na mara ya pili tutawaadhibu kaburini, na mara ya tatu sasa yuradduna ila adhabin adhimin.
Ya 100 na kaburini
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kisha tutawarejesha katika adhabu yenyewe yenyewe.
yenyewe
Sasa huku ilikuwa rasharasha tu, lakini kisha baada ya hapo sasa ndo atapelekwa katika adhabu yenyewe. Hii sasa ndio kiyama, baada ya kuhukumiwa sasa ndio yenyewe sasa wanaiona ile adhabu yenyewe, na ndio maana neno likatumiwa thumma.
kiyama.
Thumma hili ni neno limetumiwa hapa kwa sababu gani? Lau kama huyu ndugu yetu huyu Rashid huyu angekuwa anafahamu vema lugha ya Qur'an, asingesema ya kwamba hakuna adhabu ya kaburi.
Adhabu ya
Ni hatari sana. Sasa hii thumma imetumikaje? Twende sambamba ndugu yangu. Kwa mujibu wa watu wa fani ya nahau wanasema hii thumma ni harfun, hiya harfun atfin yufidu tartiba ma'a tarahi. Hii ni harfu la atfi, yani ni harfi inayounga sentesi ya iliyopita na inayounganisha katika sentesi inayokuja.
na inayoendelea
Lakini wayani dhalika wuquu almatufi alayhi awalan, maana yake na hii ina maana gani? Inapoingia neno thumma inaonyesha na kubainisha wazi kabisa ya kwamba hili tukio lilopita mwanzo ndilo linaloanza kufanyika mwanzo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kufanyika kwa
Thumma wuqu'i alma'tufi ba'dahu bimuddatin zamaniyatin au mahla, kisha baada ya hapo litatokea tukio la hili la baada ya neno thumma, na hili tukio linakuwa ni baada ya kupita muda mrefu kabisa katika hali za namna hiyo.
tukio thumma muda mrefu.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wallahi, katika hali za namna hii unabaini kabisa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema thumma yuradduna ila adhabin adhimin. Lakini wataalamu wa lugha hapa na hapa tunatazama kwa mujibu wa aya iliyo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu Qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun.
Anzalnahu Qur'anan arabiyan la'allakum taqilun.
Tunataka tuwe na akili sawa sawa, ni kutazama lugha fasaha iliyoteremkia Qur'an.
Ya Qur'an.
Sikiliza sasa haya maneno. Wataalamu wa lugha wakasema hii thumma, wakasema yumkinu taksimu maaniha wa dilalatiha bidiqqatin ila at-tartibu az-zamaniyu wat-tartibu ar-rutabiyu wat-tartibu at-tadarruju fil ahmiya wat-tartibu adh-dhikra wat-tartibu fi rutbati au al-manzila. Watu wataalamu wa lugha wanaofahamu vema lugha ya Qur'ani, kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alivyosema, ili uwe na akili na uchambuzi sawa sawa, lazima ufahamu vema lugha fasaha ya Kiarabu.
Lugha ya
Wanasema wataalamu wa lugha ya Qur'ani, yumkinu taksimu maaniha, inawezekana hii thumma kuigawanya maana yake, wadilalatiha, na dalili zake, bidiqqatin, kwa umakini na kwa usahihi zaidi katika hali ifuatayo. Moja, atartibu zamaniyu, inawezekana thumma ikaja kwa maana ya atartibu azamaniyu.
azamani
Kwa maana kwa ajili ya kupangilia wakati, wakati wa tukio hili na wakati wa tukio jingine.
Wakati na wakati wa tukio jingine. Sahihi.
Hizi ni lugha za Qur'ani, zinawataka watu waisome lugha ya Qur'ani na wajue ufasiri sahihi wa Qur'ani.
Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani
Hapo mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
vizuri
Wewe unasema hakuna adhabu za kaburini, mwogope Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuna hatari huko kaburini kama hautajiandaa hapa duniani ukatengeneza akhira yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
duniani
Haya, hii tunaposema atartibu azamaniyu, hii inakuwaje?
zamani
Kimaarifa, yufidu hudutha amrin ba'da amrin biwujudi fatratin zamaniyatin, mathal sanuadhibuhum marratain thumma yuradduna ila adhabin adhim. Maana yake tufidu hudutha amrin, hii sasa inafidisha tukio la jambo baada amrin, baada ya kuwa limetokea jambo jingine.
jingine
Hiyo ndio lugha ya Qur'ani ujue. Tunaposema thumma yuradduna ila adhabi, hii thumma maana yake tufidu hudutha amrin, inafidisha kutokea kwa jambo baada amrin, baada ya jambo jingine, biwujudi fatratin zamania, kwa kupatikana muda mrefu kabisa.
jingine
Mfano, sanuadhibuhum marrataini thumma yuradduna ila adhabin adhim, tutawaadhibu hawa watu mara ngapi?
ila adhabin adhim, mara mbili.
Mara mbili. Ni tukio linaloanza duniani kisha kaburini. Baada ya hapo Mungu anasema thumma yuradduna, tufidu hudutha amrin baada amrin biwujudi fatratin zamania.
Amri zamani
Ndio mambo jinsi yalivyo, na hii ndio lugha ya Qur'an. Kwa hiyo kama huyu ndugu yetu hajui haya majambo, ndio anaweza kubwabwaja bwabwaja ya kwamba hakuna adhabu za kaburini. Ndugu zangu, ogopeni sana, kaburi inatisha na kuna mambo mazito kabisa yanayoendelea humo makaburini.
makaburini
Kwa hiyo yeye hatusomi hadithi za Mtume kwa sababu yeye hataki hadithi, tunakwenda na hiyo hiyo Qur'ani ili mambo yaweze kukaa katika hali iliyokuwa sawa sawa.
hadithi. Lakini sasa shekhe, katika hili jambo namna ambavyo lilivyo, kwanza tayari watu wanapata kuona kwa ufasaha mambo namna alivyo huyu anayejiita Sheikh Sharifu Makarama ni kwamba lugha ya Qur'ani haijui, na kwa kuwa haijui maana yake ndio anasema kile ambacho kinachomjia yeye kwenye kichwa chake na akili zake, si kwa mujibu wa lugha ya Qur'ani yenyewe.
Tayib, naam. Sah. Hajui. Sahih. Kia sahih. Tayib.
Sasa kama ndivyo ilivyo, maana yake tayari kuna watu ambao wao wanaungana naye. Mfano, jana mimi nilijaribu kupokea simu moja ambayo ilieleza hivi kwamba kama hoja ni hadithi, kuna hadithi ambazo zinazokwenda sambamba na Qur'ani, hizo zinafaa kwa mujibu wake, lakini hadithi ambazo zinaenda sambamba na Qur'ani hizo ni uongo kwa mujibu wake.
Sah. Sah.
Sasa swali likaja,
Na hapo ni kwa mujibu wa huyo alopiga simu.
aliopiga simu
Maanake yeye mwenyewe mujibu wake anasema hadithi zote ni uongo tu.
hadithi zote ni uongo.
Hata huyo alopiga simu ana makosa na ana matatizo na ana upungufu wa uelewa pia, na akili yake inawezekana ina mashaka kidogo. Hiyo sio hoja ya msingi sana.
Sasa likaja swali kwamba sasa kama ndiyo kweli aya imeonesha, mnachambua na aya hii na hii na hii, lakini sasa kwa nini msioneshe jamii kwa mujibu wake?
Sah.
Kwa nini msioneshe jamii baada ya kuchambua ile aya, mbona mnaonesha ile hadithi na umuhimu na ukweli wa hizo hadithi zenyewe unapatikana wapi?
Sah. Ukweli wa hadithi, hadithi ni maneno ya kiongozi wa umma, na mimi mara nyingi sana sitaki kuzipita hadithi kwa sababu ya huyu mtu pamoja na genge lake, wao hawaziamini hadithi.
Hadithi
Ndio maana tunapita katika kile kitabu ambacho wao wanakiamini, ambayo ni Qur'ani tukufu.
ye wanakiamini
Labda tukipita huku tunaweza tukawazindua kwa, kumbe ni kweli hizi aya zipo.
zipo sahihi.
Ndio ninachokifanya mimi sasa. Ukitazama hii thumma, nikiendelea kidogo hapa, wataalamu wa lugha ya Qur'ani wakasema pia inawezekana ikaja atartibu arrutubi au arrutabi, kwa maana ikaja kwa ajili ya tartibu arrutabi, kwa maana kwa ajili ya mpangilio na utaratibu fulani.
Mpangilio tibu
Qad taati litartibi almanawi, inawezekana ikaja katika mpangilio wa kimaana, au tadarruji fil ahmiya, Au katika mpangilio ambao unaonyesha kuna umuhimu wa watu kujua jambo fulani. Sawa? Duna ishtirati waqtin zamaniyin tawilin, bila ya kuwa na masharti ya kwamba lazima iambatane na muda mrefu. Mathal, mfano ukisema al-imanu qaulun thumma amalun, maana yake imani ni kusema kisha na kutenda. Maana yake sio kwamba unasema alafu unakaa alafu kwa muda ndio unatenda. Al-imanu qaulun thumma fi'lun, kwa maana imani ni kusema kisha na kutenda wakati huo huo. Ndio hii thumma sasa inakuwa at-tadarruju fil ahmiya. Sawa? At-tadarruju fil ahmiya maana yake inaingia moja kwa moja katika tukio hili na tukio linalofuatia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Fuata.
Lakini kadhalika hii thumma inawezekana ikaja litartibi dhikra, kwa ajili ya mpangilio wa kumbukumbu tu, na au ikhbar au kueleza jambo.
Sahihi. Fulani.
Naam, habari ya aina fulani. Mathal, mfano kusema hafidhtu alqur'ana thumma alhaditha, kwa maana nimeihifadhi Qur'ani kisha baada ya kuhifadhi Qur'ani nikahifadhi na hadithi.
Hadithi
Inaitwa tartibu adhikra, ni mpangilio wa nini? Wa kumbukumbu, mambo jinsi yalivyo, au wa habari, namna jinsi ambavyo masala yalivyo.
wa kumbukumbu
Lakini hii thumma inaweza ikaja litartibi fi rutbati au almanzila, katika kupangilia daraja au cheo. Katika hali za namna hiyo, daraja au cheo inaweza ikaja kwa hali hiyo.
au cheo.
Mathal, mfano faza alalimu thumma talibu, amefuzu mwenye ilmu kisha baadaye akafuatia mwanafunzi naye akafaulu katika mtihani uliowekwa. Unaona majambo.
Naam.
Kwa hiyo tunapotaka kuifasiri vizuri Qur'ani, ni vema tuijue vema lugha iliyoshukia Qur'ani ambayo ni lugha fasaha ya Kiarabu.
Qur'ani, Kiarabu,
Huyu ndugu yangu huyu
Rashidi,
Rashidi, lugha ya Qur'ani haijui, inampiga chenga, na kwa hali hiyo sasa anachanganyikiwa kwa kutojua lugha ya Qur'ani.
Qur'ani.
Kwa hali hii lazima abwaje bwabwaje, na wale ambao watakaomuelewa ni wajinga wenzake, lakini watu wenye maarifa wanasema bakia kumsikitikia tu huyu.
Lazima aone adhabu,
Fakabbir alaihi arba'an liwafatihi, ni kumpigia takbira nne kafa huyu, ingawa bado anazungumza lakini kishajifia.
ingawa anasema
Tahsabuhum aiqadhan wa hum ruqudun. Mwenyezi Mungu anasema ukiwaona hawa utadhani wako macho, hawa wamelala, hawa hawana wanachojua katika Qur'ani tukufu. Na kwenda haraka haraka katika aya ya pili.
Allahu Akbar, adhabu
Sasa ili tujue hili neno sanuadhibuhum marratain, tutawaadhibu mara mbili.
maratain
Ni adhabu ya kwanza ya duniani na adhabu ya pili ya kaburini. Thumma yuradduna ila adhabin adhim, kisha watarejeshwa katika adhabu nzito.
adhim,
Hii pia inafasiriwa katika aya ya 93 katika surati Al-An'ami. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban. Naenda haraka. Hivi ni nani aliyodhalimu mkubwa mno kuliko yule ambaye anayemzushia Mwenyezi Mungu uongo? Tazama sasa huyu Rashidi na wenzake, utabaini ni watu wanaomzushia Mwenyezi Mungu uongo.
Uongo
Wanaposema adhabu za kaburini hakuna, wakati Qur'ani inasema adhabu za kaburini zipo.
zipo,
Huku ni kumzushia Mwenyezi Mungu uongo.
uongo
Sasa Mwenyezi Mungu anasema waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban, anasema ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule ambaye anamzushia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uongo. Au qala uhiya ilai, au ni nani dhalim aliye mkubwa kuliko yule ambaye anasema nimefunuliwa au nimeletewa wahai, wala yuha ilaihi, hali ya kuwa wala hajaletewa wahai, kakurupuka kusema kwamba kaletewa wahai wakati wahai hajaletewa, na yeye hayumo katika wanaopelekewa wahai na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
wahai puka hajaletewa wahai
Huyo ni dhalim tu. Kisha akasema, anasema wala yuha ilaihi shay'un, na wala hakupelekewa wahai wa chochote.
chochote.
Sawa. Waman qala, Na ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule ambaye anayesema saunzilu mithla ma anzala Allahu, nitateremsha mfano wa wahai alouteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Teremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kisha yani Mwenyezi Mungu anaonyesha watu walio madhalimu.
Madhalim,
Dhalimu wa kwanza ni yule anamzushia Mwenyezi Mungu uongo, kama huyu Rashidi huyu anamzushia Mwenyezi Mungu uongo kwamba katika Qur'ani hakuna aya inayosema kuna adhabu za kaburini.
Uongo, hakuna adha ya kaburini.
Hizi ni nini? Kwa hiyo uongo hili na ni dhalimu mkubwa kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani.
Dhalim mkubwa unamzushia
Kisha akasema na dhalimu ambaye anayefuatia kwa ukubwa ni yule ambaye anayesema nimeletewa wahai, hali ya kuwa wahai hajaletewa na wala yeye hayumo katika wanaotakiwa kuletewa wahai.
wahai na hayumu wahai
Kisha dhalimu watatu aliye mkubwa ni yule ambaye anayesema nitateremsha mfano wa wahai ule ule alioteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhalimu wakubwa hawa katika hali za namna hiyo. Sikiliza, Mungu anasema walau tara, ni vipi kama utaona wewe, idhi dhalimuna, pindi ambapo wale hawa madhalimu madhalimu wenyewe wametajwa hapa juu, anayemzushia Mwenyezi Mungu uongo kama alivyo Rashidi. Lakini kadhalika na dhalimu watatu Qur'ani inasema ni yule ambaye anayesema nitateremsha mfano wa wahai ule ambao alioteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Hawa ndio Mwenyezi Mungu anasema wala utara, unaonaje ewe Bwana Mtume Muhammad, idhi dhalimun, pindi ambao madhalimu hawa fi ghamarati lmauti, watapokuwa katika kina kile cha lepelepe la masala ya umauti, wanakufa sasa.
sallallahu alayhi wasallam,
Walmalaikatu basitu aidihim, na malaika wamekunjua mikono yao pale, wanawaambiaje? Akhriju anfusakum, kwa maana zitoeni nafsi zenu nyinyi wenyewe, toeni roho zenu nyinyi wenyewe.
roho zenu nyinyi wenyewe.
Ehe, sikiliza kinachotokea ni nini? Mwenyezi Mungu anasema aliyauma tujizauna, leo hii mnakufa nyinyi. Baada ya kufa kwenu kunatokea nini? Tujizauna, mtalipwa adhabal huni, adhabu ya udhalili.
Udhalili. Tayib.
Unaona mambo haya? Mwenyezi Mungu anasema wanakufa hawa watu. Baada ya kufa Mwenyezi Mungu anasema leo, yani leo baada ya kufa kwenu, tujizauna, mtalipwa adhabal huni, adhabu ya udhalili.
Udhalili
Ndio kama jinsi kule Mwenyezi Mungu anasema sanuadhibuhum marratain, tutawaadhibu hao mara mbili.
marataini, mbili.
Mara ya kwanza tumeona kwa mujibu wa aya ni maisha ya dhiki duniani, na mara ya pili Mungu anasema wamekufa sasa wanapewa adhabal huni, adhabu ya udhalili.
Udhalili
Wakiwa wapi? Mtu akifa anafanywaje?
nazikwa
Baada ya kuzikwa sasa ndio Mungu anasema hii adhaba alhuni. Kwa nini? Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqi, kwa sababu nyinyi mlikuwa mnamsemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo ambayo hayakuwa na haki, mambo ya uongo.
uongo
Mnasema adhabu ya kaburini hakuna, na Mwenyezi Mungu anasema adhabu za kaburini zipo.
zipo
Nyinyi mtaadhibiwa adhabu ya kuwatieni udhalili katika makaburi yenu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo. Kisha akasema wa kuntum, na mlikuwa nyinyi an ayatihi, kutokana na aya zake, ishara zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anasema adhabu ya kaburini ipo, nyinyi mnasema adhabu ya kaburini hakuna.
ipo,
Mungu anasema na ataiwaingizeni katika adhabu ya udhalili kwa sababu ya wa kuntum an ayatihi tastakbirun, na mlikuwa katika ishara au aya za Mwenyezi Mungu nyinyi mnafanya kibri. Hakuna adhabu ya kabri, hakuna kibri, kibri hicho mnafanya tena, tastakbirun.
hakuna hiyo, uongo tu.
Angalia wazni huu katika watu wa fani ya sarfa wanaelewa vizuri unapokuja wazni wa namna hii, tastakbirun ni hatari sana ndugu zanguni katika mazingira kama haya.
Wanaelewa. Hatari kubwa Sheikh.
Kwa hiyo unapata kufahamu huyu Rashidi Yeye na genge la fikra zake ni watu ambao wanasoma Qur'ani maskini, lakini hawaelewi ile yale yaliyo ndani ya Qur'ani.
Ifahamu lugha Qur'ani yenyewe.
Ni tatizo hili, ni kuwahurumia na kuwarehemu katika hali za namna hiyo. Kama hilo alitoshi haraka haraka.
Naam.
Suratu Ghafir aya ya 45.
5.
Mwenyezi Mungu anasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, hawa watapokuwa makaburini mwao moto utakuwa ukiwadhihirikia ndani ya makaburi yao, ghuduwan wa ashiyan, asubuhi na jioni, kila asubuhi na jioni moto unadhihiri mle katika makaburi yao.
Makaburi mwao moto unawadhihiri.
Wa yauma taqumu saa, angalia maneno. Kisha baada ya hapo na siku ya Kiyama wataambiwaje?
Kiyama.
Adkhilu ala firauna, malaika wataambiwa na Mwenyezi Mungu, waingizeni wale wenye matendo ya Firaun. Ala Firauna ni wale matendo yao ni yanafanana na matendo ya kifiraun.
Nana.
Waingizeni wapi? Ashaddal adhabi, katika adhabu kali zaidi. Kwa hiyo kaburini watakuwa na adhabu kama posho, kama rambirambi.
Yani kama rambirambi hivi.
Lakini kisha baada ya hapo kiyama watakuwa na ashadda, kama jinsi ambavyo aya zilizopita sanuadhibuhum marratain thumma yuradduna ila adhabin adhimin, adhabu nzito.
Thumma adhabin adhimin.
Ndo yale yale Mwenyezi Mungu anasema kiyama watakuwa na ashadda aladhab, adhabu kali zaidi.
Hatari sana. Kali sana.
Kwa hiyo kaburini watakuwa na adhabu kama rambirambi, kisha baada ya hapo kiyama sasa watapata adhabu kali.
Adhabu kali
Hizi aya huyu azioni huyu. Haya, naenda haraka. Surati Tur aya, tunaanzia aya ya 45 mpaka aya ya 47. Allah anasema fadharhum, waache tu hawa, sawa, hatta yulaqu yaumahum alladhi fihi yus'aqun, mpaka waende wakakutane na siku yao ambayo siku hiyo bila shaka ndani ya siku hiyo watapiga makelele sana katika siku hiyo, watajuta, ndo maana yake, wataumia na kuumizwa katika siku hiyo. Kisha Mwenyezi Mungu anasema aya ya 45, aya ya 46 sasa, yauma la yughni anhum kaiduhum shay'a, siku hiyo haivitawasaidia wao vitimbwi vyao kwa chochote, wala hum yunsarun, wala hawatanusuriwa. Sikiliza sasa, Allah anasema wa inna lilladhina dhalamu adhaban duna dhalik wa dhalika walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inna, na kwa hakika. Hii imetumika harfu taakidi wa nasbi, tansibu lisma wa tarfa'u lkhabar yatahaqqaqu lima ba'dahu biwujudi istimalihi fi ljumla wa kusirati hamzatu inna liannaha lam yumkin an tuawila hiya wa ma'muluha bimasdar. Unaona mambo haya? Kwa hiyo inapokuja inna, maana yake habari inayofuatia ndivyo ilivyo.
ilivyo
Akasema inna, hakika, lilladhina dhalamu, sio inna alladhina dhalamu, bali inna lilladhina dhalamu, hakika wanayo wale ambao waliojidhulumu, adhaban, wana nini?
dhalamu. Lilladhina dhalamu. Adhabu.
Wana adhabu. Unaona jambo tena, duna dhalik, tena adhabu ambao watakayopata tofauti na ile adhabu kubwa ya siku ya Kiyama.
Naam. Ya Allah.
Ukisikia duna ni adhabu ndogo, sawa.
Dogo.
Walakinna aktharahum, Mwenyezi Mungu anasema lakini wengi wao la yaalamuna, hawajui kama kaburini kuna adhabu. Maskini huyo ni Mungu anasema katika eywa, wengi hawajui, akiwemo Rashidi na genge lake, hawajui kama kaburini kuna adhabu.
Hiyo adhabu ndogo wengi wajui. Kaburini kuna adhabu
Qur'ani inasema adhabu ipo.
zipo.
Anakuja Rashidi na genge lake wanasema adhabu hakuna. Ndugu yangu amka.
Ni uongo.
Ni ujanja na jambo bora ni wewe kufanya ibada, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kunusuru na adhabu za kaburi.
Sahihi. Kaburini.
Basi hilo ndio jambo bora kabisa. Kwa hiyo hatuzisomi hadithi za Bwana Mtume kwa sababu yeye na genge lake hawataki kusikia hadithi za Bwana Mtume.
Sahihi. Sallallahu alayhi wasallam.
Wanasema hadithi ndio inaeleza habari za kaburini, habari za adhabu za kaburini, hadithi hadithi hadithi.
Sallallahu alayhi wasallam. Nadha.
Qur'ani imeeleza habari za Adhabu za kaburini. Kwa hiyo huyu bwana chukueni tahadhari naye ndugu zanguni, ni mtu wa maajabu sana sana, na inaonekana anachanganyikiwa huyu, anachanganyikiwa na aiwa, na wenda wazimu unazidi kukua siku baada ya siku.
Lakini almajnun ya Sheikh. Unaona.
Maana ukisikiliza hizo live zake, upuuzi anaoongea na porojo na ujinga ujinga anaozungumza, unaweza ukahisi anaongea vya maana sana, lakini ukija ukitazama zile aya hizo hizo aya anazozisoma hazielewi kabisa, hajui lugha ya Qur'ani, ndio maana anapogoma pogoma katika utaratibu huu. Wallahi hali inatisha ndugu zanguni.
Lakini sasa Shekhe, kuna kitu ambacho pia nataka niwazindue na tufuatilie hapa kwamba ndugu zangu, kwa kweli jamii sasa kubwa wengi ni watu ambao hawakusoma elimu ya dini. Kwa hivyo kwa bahati mbaya sana, kitu ambacho natakiwa nacho makini, kama ni mfuatiliaji kweli utabaini hichi kitu na maarifa katika live yake, basi haraka sana anamtoa.
Sahihi. Anamtoa
Kwa nini anamtoa? Kwa sababu ana target yake na lengo lake ambalo alilolikusudia halitoweza kufika. Sasa kwa kuwa hatuwezi kufika, hivyo basi atakachokifanya ni kwamba ni kukutoa haraka, usimharibie timing, timing sije kapotea.
Kutimia sahihi tageti yake sahihi kabisa.
Lakini pia tufahamu kwamba adhabu za kaburini zipo, tena sio moja basi, kwa sababu ukisikia hapa kila aya inazungumza kwa namna yake, maanake sio moja, ziko nyingi.
Zipo yake sahihi
Lakini pia kabla tu wewe kuwa umekufa moja kwa moja kwamba tayari ushazikwa, hapa bado kwenye kifo chenyewe hichi bado kuna adhabu nyingi, yani kabla huko sakaratul mauti pale ziko nyingi tu.
nyingi tu. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hivi ikiwa mtu tayari kafa, alafu baada ya kufa akaonyeshwa matendo yake machafu machafu aliokuwa akiyafanya, yupo kaburini anasubiria siku ya hukumu, huyu mtu anakuwa katika hali gani?
Siku ya hali mbaya sana Sheikh,
Tuseme hata labda moto we hakuna chochote, lakini kaonyeshwa matendo yake au matendo yake kwamba ni matendo mabaya, alafu anasubiria siku ya hukumu akiwa anajua pale alipo yupo katika matendo mabaya, hali yake inakuwaje pale?
mabaya inakuwa mbaya sana.
Haitoshi kuwa adhabu hiyo?
Tayari natosha Sheikh. Na labda Sheikh, inawezekana ile hakul yaqini yeye haimhusu.
Sasa huyu anasema maneno gani huyu? Wallahi ni hatari. La tarawunna aljahima thumma latarawunnaha aina alyaqin thumma latusalunna yawmaidhin anin naim.
Inna al-yaqini idhin an-na'im.
Si Mwenyezi Mungu anasema watu wataulizwa humo makaburini.
Sasa anaulizwa na nani
Shanga yeye anasema kuna maswali ya kaburini, thumma latusalunna, Mungu anasema mtaulizwa yauma idhin, siku hiyo mkiwa kaburini, anin naim, neema za Mwenyezi Mungu mmezifanyia nini?
tena? Sio hivyo luna taulizwa
Si kaburini hiyo inasema
Tena Shekhe, mwanzoni kabisa kasema watu wameghafilika kunako habari za makaburi.
hatta zurtumul maqabira kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun.
Mshaghafi taalamuna.
Haya,
Unataka nini tena? Bwana, mimi nikwambie tu ndugu yangu, wewe ambaye unajaribu kufuatilia sana huyu bwana anajiita Sheikh Sharifu, lakini pia ni Sheikh Rashidi tu kwa jina lake la kawaida ambalo linalofahamika na kutambulika, ila hili ni AKA nitoke vipi bwana Misosi. Kwa hivyo wewe usipate naye shida, ni kwamba jua ndugu yangu, wewe ambaye unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia unaamini kufa kupo na malipo yapo, ndugu yangu, kaburini adhabu zipo.
sahihi.
Tena si kwa aya moja, aya nyingi zinaeleza kunako habari za kuwepo na adhabu ndani ya makaburi yetu. Kitakachokufaa ni nini? Ni kuandaa tu ile njia sahihi hapa wakati wa uhai wako, ili ziende kwenda kukusaidia kaburini huko, upate rambirambi zilizo nzuri.
Sahihi
Sija rambirambi mbaya ni hatari sana.
sana,
Ndo yupo mmoja anasema ni bora useme adhabu hakuna, uende kweli uzikute hakuna.
hakuna
Ukisema hakuna kukutana nazo shekhe, ni hatari kubwa, kwa sababu kwanza itaonyeshwa kiburi ulichokionyesha, unadhiwa mara mbili ya kiburi kile ulichokuwa ukikionyesha. Kwa hivyo ni hatari sana ndugu yangu, zinduka kwamba adhabu za kaburini zipo. Achana huyu bwana wehu na matawi mengi, na huenda pia anayasema ni katika lile tawi la wehu ambao tayari umekwisha mvaa katika akili zake, katika maisha yake.
mengi
Kwa hivyo zinduka ndugu yangu, habari ya makaburini, adhabu zipo kwa mujibu wa aya, kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu mwenyewe ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu, na sisi tutazana naye jino kwa jino, hatutoeleza hadithi kwa sababu ya hadithi hazikubali na wala hazitaki, anasema ni uongo tu.
hataki
Tutakuwa naye kwa hizo aya ambazo yeye anajaribu kuzisema, kwa kuwa taaluma na lugha fasaha ya Qur'ani haijui, sisi tutamwelekeza jino kwa jino mpaka elewe biidhnillah, na kheri nyingi zitapatikana.
kwa jino sahi.
Na wewe unaifuatilia, ikiwa una jambo la kushauri kunako masala yanayoendelea. Lakini pia kitu kingine chake, nitoe tanbia hapa. Kuna watu wanasema wao wana uchungu sana na dini, wanaposikia watu namna hii wanazungumza na sisi tukiwajibu. Wakati anasikia hiyo uchungu, haumuoni akiweka kamera akirekodi kuzungumza na yule mtu anayesikia uchungu nako kuharibu dini, ila anataka kushambulia wewe ambaye tena unaye ihami Dini.
Sahi dini sahihi
Sasa hii ni hatari sana hapo. Kwa hivyo
Ya, unajua katika msafara wa mamba yani kenge hawakosekani.
okay. Wapo
Kwa hiyo hawa unaweza kukuta wakati mwingine si watu wa upande wake, lakini ni watu wa upande wetu wasiojitambua. Wako pia, tuna watu ambao wako upande wetu, lakini maarifa yao madogo na wala hawajitambui kabisa.
Ala madogo sana.
Yani tarhaquha katara, yani giza lile la usiku wa manane umewafunika.
Katara totoro wali
Sasa hivi kweli mtu huyu anavyozungumza upuuzi, anazungumza maswala ya hija, yoyote anayekwenda kuhiji ni mshirikina, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'an hajasema watu waende Maka wakahiji.
nyuka
Anasema anayeoa wake zaidi ya mmoja huyo ni malaya tu.
ni malaya tu.
Qur'ani haijasema watu waoe mke zaidi ya mmoja. Anasema ya kwamba maswala ya swala tano hizi, swala tano hakuna, ni uongo.
Ni uongo.
Kuna swala tatu tu, duluki shamsi, ghasaqi laili na Qur'an alfajiri.
Laili la Qur'an alfajiri
Hizo ndo swala ambazo zilizofaradhishwa ndani ya Qur'ani.
ya Qur'an
Lakini maswala ya swala tano ni uongo tu. Ile hadithi kwamba Mtume alikwenda akachukua swala tano huko mbinguni, zote yote ni habari za kutunga tu, wala sio kweli kabisa.
ni uongo tu.
Hivi unasikiza mazungumzo alafu wewe unachukulia kwamba ni mazungumzo mepesi tu ya kawaida tu, kama acheni, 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 msiseme kweli au na wewe ni katika yeye
Kwa kweli shekhe, tuna hatari kubwa, tuna hatari kubwa.
Hatari kubwa sana Sheikh
Lakini mimi nikwambie tu kwamba ndugu yangu ambaye anatufuatilia, ikiwa kama una jambo ambalo umeliona zuri, afu kupongeza sio vibaya, sio vibaya.
kabisa.
Ukiona mtu kasema vizuri, basi pongeza kwanza kwa hicho kidogo chake, halafu una la kuongeza, ongeza kama unalo, lakini kama hauna pia kaa kimya, sio lazima na wewe useme, sio lazima useme.
Useme laisa kullu ma yu'lamu yuqalu. Kuna msemi mmoja sasa, sio kila kinachojulikana kisemwe tu.
Sikana kisemwe
Wakati mwingine unaweza ukajua alafu unajikalia zako kimya tu na basi yakupite.
ukakaa kimya. Basi bana, mimi nikwambie tu kwa hakika tunaendelea sisi kutanabaisha jamii na Waislamu wale ambao hasa wanamwamini Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haya mambo, adhabu za kaburi zipo na hakika wake, fuatilia mwanzo mpaka mwisho, utabaini katika yale yaliyokuwa bora na kheri nyingi zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari zenu
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.